Kuimarisha maendeleo, Wakenya wametakiwa kuunga mkono serikali ili kufanikisha miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo iliahidiwa. Wito huu umetolewa na mwakilishi wa kike katika kaunti ya Murang'a, Betty Maina, ambaye ameahidi kamwe hatalegea katika kushikilia serikali ya Rais William Ruto. Amezungumza haya wakati wa ugawaji wa hundi za ufadhili wa masomo kupitia NGAAF kwa wanafunzi zaidi ya 800. Mwanahabari wetu wa kaunti ya Murang'a, Robert Gakure, na mengi zaidi.
Huku viongozi wengine wakiendelea kuisuta serikali kwa kukosa kufanikisha miradi ya maendeleo katika maeneo tofauti kama ilivyoahidi, mambo ni tofauti kwa mwakilishi kike wa kaunti ya Murang'a, Betty Maina. Akizungumza katika uwanja wa Kimorori mjini Kenol, kaunti ya Murang'a, wakati wa kutoa hundi za ufadhili wa masomo kupitia NGAAF kwa wanafunzi 825, mbunge huyu amewarai Wakenya kuunga mkono serikali ili kufanikisha miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo iliahidi.
Mimi sitatoka kwa serikali kuanza kutafuta serikali ingine. Hiyo nataka mshike, wenye watashika washike, mtafafanua vingine. Mimi kwa serikali, mimi nitakaa hapa.
Masomo ndio kila kitu. Sisi wote ambao tumeketi hapa ama wale wengine ambao wako hapa, ni masomo limefanya watu wakasonga mbele.
Amesisitiza umuhimu wa viongozi wote kushirikiana na serikali ili kuhakikisha kuwa miradi ya maendeleo inatekelezwa kwa ufanisi.
Mimi kuna mbunge mmoja ninaheshimu zaidi anaitwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Haongei sana lakini tunaona kazi ikiendelea kwa constituency yake. Wengine wanaongea mingi, wanakuja wanawaambia sijui msiunge serikali mkono na shule za watoto wenu zimeharibika, angalau watoto wao wanasomea kwa shule za private.
Wakati wa hafla hiyo, viongozi wa serikali wa eneo hili wameapa kamwe hawataruhusu vitendo vya ukatili wa kijinsia, wakisisitiza kuwa vitendo hivyo ni vya jinai.
ACC, mnakubaliana na mimi kwamba maneno ya gender based violence, Murang'a County kwa statistics tuko namba 2.
Enzi ile za kitambo kulikuwa mama alikuwa anapigwa kwa sababu haikuwa na sheria, eti naadhibu kwa sababu ni bibi yangu. Kitu inaitwa domestic violence is criminal. Otherwise nikisikia mama ambaye amepigwa, huyo mzee nitamchukulia hatua.
Robert Gakure, runinga ya TV47, kaunti ya Murang'a.
Asante sana.